Karibu karibu Mama Graciela.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Aweze kutuingia pamoja. Amen.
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 Nje njema nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na ni mkombozi wa maisha yangu. Ninamshukuru jioni ya leo kwa wema na uaminifu wake, kwa matendo yake ya ajabu, nikijua kwamba si jambo la kawaida kuwa niko hai jioni kama ya leo. Hata sisi zote tunajua kwamba si jambo la kawaida kuwa tumekutana mahali hapa, si jambo la kawaida, manake hata ni wengi wangetaka lakini hawawezi, lakini sisi ametuwezesha. Kwa hivyo kila mmoja ana sababu ya kumwambia Mungu ni asante jioni ya leo. Mbarikiwe sana. Mungu akawatende mema kwa ajili ya kushikilia kazi yake Mwenyezi Mungu. Nataka kuingia kwa neno kwa haraka iwezekanavyo. Nataka kunena jioni ya leo kuhusu maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo nataka tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia, okay, sio kuanzia 12.
Amen.
Matendo ya Mitume 12 kuanzia 1 hadi ngapi? Okay, hadi 16, na nitasoma kwa haraka tutabarikiwa. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kwamba inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Kafanye hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma. Kumekucha. Amen. Poleni. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingilia mjini. Ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamuacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa ya Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya mlango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo, wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia, wakamuona wakastaajabu. Wacha nifikishe hapo juu ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Tunaona hapa ni wakati Herode alikuwa ameanza kuwatesa watu wa kanisa, watumishi wa Mungu, na tunaona kwamba alikuwa tayari amewaua baadhi ya watumishi wa Mungu, akina Yakobo na wengine kama John the Baptist, alikuwa amewaua.
Amen.
Na alipoona ya kwamba hilo jambo linawapendeza Wayahudi, akamkamata naye Petro akamweka gerezani.
Na tunaelezwa jinsi alivyokuwa amefungwa mahali pale, vile alikuwa amefungwa minyororo miwili, amewekewa vikundi vinne, akaweza kulindwa mahali pale gerezani. Na tunaambiwa kwamba wakati huo watu wa kanisa wakawa wamekusanyika ili wakaweze kumwombea nani? Kumwombea Petro. Na tunaambiwa kwamba walipokuwa mahali pale wao wanaomba kwa ajili ya Petro, naye malaika wa Mungu akaja mahali pale gerezani akamgonga Petro ubavuni. Mara Petro akaamuka. Alipoamuka akaambiwa kwamba chukua viatu vyako uvae, jifuge ukajifuge mshipi na uvae mavazi ukanifuate. Na wakati huo minyororo ikafanya nini? Minyororo ikafunguka. Na Petro akafanya kama jinsi alivyoambiwa, akamfuata yule malaika. Alipomfuata wakafika mahali kuna nini? Kuna main gate, wakatoka. Lakini Petro hakuwa naamini, alikuwa anaona ni kama ni ndoto, alikuwa anaona ni kama ni maono. Hakuwa naamini, ni kwa sababu maybe alikuwa anajua kwamba hata yeye kama vile hao wenzake walikuwa wameuliwa, hata yeye atauliwa. Na tunaona kwamba ni kama tayari alikuwa ame lose hope, hata alikuwa amelala. That means hata hakuwa anaomba, alikuwa ameona kwamba hali si hali tena sasa. Alikuwa anaona kwamba mwisho wake umefika. Alikuwa anaona kwamba hakuna jambo lingine, kwa hivyo ni kulala tu na kungojea kile ambacho kitafanya nini, kitatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Lakini tunaona kwamba maombi ya watu wa kanisa ilifanya Mungu akaweze kumtuma malaika akaweze kufungulisha nani?
Amen.
Yule Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba maombi yako na nguvu, wapendwa.
Amen.
Maombi iko na nguvu ya kufungua. Kama sio vile watu wa kanisa walikuwa wamesimama na Petro mahali pale, sidhani kama Petro angeokoka, kama angeweza kuokoka, angeangamizwa tu kama wale wengine. Ni kwa sababu tunaona kwamba yeye tayari ame lose hope, yeye amelala, ame lose hope, haoni tumaini tena, yeye amefika mwisho wake. Ha? Yeye anaona kwamba hata haiwezekani, hata malaika anapokuja anaona kwamba ai, haya ni maono ninaona. Ni kwa sababu hangetarajia kitu kama kile. Lakini tunaona kwamba maombi yako na nguvu. Kupitia yale maombi ya wale wapendwa wa ile kanisa akaweza kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maombi yanaweza fanya watu wakaweza kufunguliwa.
Amen.
Ha? Kuna mambo yanaweza kuwa yamefunga maisha yetu ambayo yanakaa kama hizi milango ya chuma. Ha? Na tutakapokuwa watu ambao ni waombaji, tutaweza kufunguliwa. Minyororo ambayo imefunga watu wetu, minyororo ambayo imefunga maisha yetu, tutaweza kufunguliwa kupitia maombi. Ni kwa sababu tunaona kwamba maombi yako na nguvu, yanafanya mtu afunguliwe. Milango inafika pale na ijifungue yenyewe, minyororo inaanguka yenyewe. Ni kwa sababu maombi yako na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tutakapokuwa watu ambao ni waombaji, milango ya chuma ambayo imefungia jamii zetu, milango ambayo imefungia nini maisha yetu, itafunguka yenyewe kupitia tu maombi. Maombi ni kifunguo. Lakini tukikosa kuwa waombaji, kuna mahali hatutaweza kufika. Kuna baraka hatutapata. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaweza kuingia kwa destiny zetu.
Amen.
Na Yesu alisema aje? Alisema aje? Ombeni mutafanya nini? Ombeni mutapewa.
Sawa.
Ombeni, akasema ombeni mutapewa, bisheni mutafunguliwa, tafuteni mutapata.
Itafunguliwa.
Na kwa nini Yesu alisema hivyo? Ni kwa sababu alijua ya kwamba lazima uombe ndio upate. Kwa hivyo usipoomba huwezi ukapata. Yesu Mungu anajua mahitaji yetu, anatujua na anatuelewa vyema. Hata kabla tumwambie mahitaji yetu, huanga anajua. Ni kwa sababu yeye ndiye huchunguza mioyo ya watu wake. Na kwa hivyo huwa anajua mahitaji yetu, lakini huwa anangoja tu tumuombe. Huwa anangoja tu tumwambie nini ambacho tunataka. Kwa hivyo watu wa kanisa lile hawakukaa tu vile waseme ya kwamba kwa sababu Petro ni mtumishi wa Mungu na ameshikwa akifanya kazi ya Mungu, kwa hivyo Mungu atamfanya nini? Atampigania, atamfungua. Lakini wao walishikana mikono wakaanza kuomba. Na tunaambiwa kwamba sio kuomba tu, walikuwa naomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa naomba kwa bidii mahali pale. Kwa hivyo kama tunataka tufike kwenye nini, kwa hatima zetu, lazima tukae watu ambao ni waombaji. Sometimes tunapata kwamba maisha ambayo tunayoishi sio maisha ambayo Mungu alikusudia. Sometimes tunapata maisha ambayo tunaishi sio mapenzi ya Mungu. Ni kwa nini tunaishi maisha sometimes ambayo hatutaki, tunajipata tunaishi maisha ambayo hatutaki?
Ni kwa sababu maybe hatuombi, tuko tu mahali pale, tulitosheka. Tuko in a comfort zone. Tulitosheka mahali tulipo. Unapata kwamba wengine maybe hatungekuwa hata mahali hapa, wengine maybe hatungekuwa mahali hapa, maybe tungekuwa mbali sana. Lakini ni kwa sababu tulitosheka na tukakaa tu mahali pale na comfort zone. Unapata kwamba tunakaa tu mahali hapa. Unapata kwamba wengi tuko na miaka hata wengine wako na miaka 10, wengine tunakaribia miaka 10 mahali hapa. Wengine unapata kwamba tunazunguka tu mahali pamoja, hatusogi mbele, tuko tu mahali pale tu. Ni kwa sababu kuna kiwango tumekataa kuinua cha maombi. Kuna nini tumekataa kuingia kilindini, tumekataa kuomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wangapi siku ya leo wako katika delay?
Amen.
Ni watu wangapi siku ya leo katika vifungo kwa sababu ya kukosa nini? Maombi. Ni watu wangapi wanaishi maisha ambayo sio yao siku ya leo? Ni kwa sababu walikaa mahali pale na wakatosheka, wakajua tu yani kukaa tu mahali hapo tu. Hawasogi mbele, hawainuki, hawarudi nyuma, wako tu mahali pale tu. Lakini nina imani ya kwamba tukiinuka kiwango kingine cha maombi, maisha yetu yatabadilika. Haitakuwa vile tena, mambo yatabadilika. Kama mambo yaliweza kubadilika, Hata kama Petro alikuwa amelindwa na watu vikundi, na yani hayo maaskari vikundi vinne, alikuwa amefungwa minyororo miwili. Lakini bado waliweza kufunguliwa. Hata sisi tunaweza, maisha yetu inaweza badilika tukiwa watu ambao ni wa kuinua kiwango cha maombi. Unajua sometimes tumezoea kuomba tu maombi ya kawaida. Sometimes tumezoea kuogaoga tu maombi. Unapata kwamba nimeomba tu dakika 5, nimesikia nimechoka. Nimesikia hata sina breakthrough. Nimesikia hakuna kitu kingine kimebakia, nimeomba yangu yote dakika 5. Ama hata dakika 10. Nasikia sasa nimechoka, ni hivyo. Siingii kilindini, naoga tu hapa juu juu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi kama haya haiwezi kafungua mtu, haiwezi kafungua watu, haiwezi kabadilisha maisha ya watu. Maombi ya bidii ndio inabadilisha hali, kama maombi ambayo iliombwa na hawa watu wa kanisa. Waliomba kwa bidii, ndivyo maandiko yanatuambia hapa, waliomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kama hatutakuwa watu wa kuomba kwa bidii, maisha yetu haitabadilika. Yatabadilika lini? Yesu mwenyewe alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini Yesu aliishi maisha ya kuomba. Kwa nini alikuwa anaomba na yeye ni mwana wa Mungu? Angetaka mambo yange happen tu, yani bila hata kusubukana. Lakini yeye alikuwa anaomba, aliishi maisha ya kuomba. Alikuwa anajitenga, anaenda mlimani, anajificha hata wanafunzi wake, anaenda anaomba. Anaenda anamulilia Mungu, na ni mwana wa Mungu, usisahau hivyo. Kama yeye anaomba kwa bidii, na sisi ni akina nani tukose kuomba? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata kuna wakati alirudi kutoka nini maombi, akauliza wanafunzi wake ya kwamba alipowapata kama wamelala, je, hamungeweza kukesha hata lisali moja? Ni kwa sababu aliangalia akaona hawa watu hata kuomba hawaombi, wako tu hivi, wamekaa tu hivi. Na ndiposa anauliza, hamungeweza kukesha hata lisali moja? Kuna maombi hayawezi kugusa moyo wa Mungu, wapendwa. Kuna maombi hayawezi yakagusa moyo wa Mungu, maombi ya kawaida, maombi ya kuogaoga tu juu juu juu, maombi ya kuomba tu, kuomba tu uondoke tu mahali pale uone umeomba. Kuna maombi hayatagusa moyo wa Mungu, kuna maombi ambayo hayataleta mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima tuko watu ambao ni wa kuombea watoto wetu, watu ambao wa kuombea jamii zetu. Usipowaombea wataombewa na nani? Usipoombea watoto wako wataombewa na nani? Ukienda mahali pale kuomba dakika 5 ama 10, utaombea watoto wako lini? Utaombea destiny za watoto wako lini? Utaombea maisha yako lini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna hatari wakati tumekosa nini?
Amen.
Tumekosa nini kuomba? Kuna hatari kubwa. Ni kwa sababu wakati ule hatuombi, Shetani na yeye anakuja anapanda nini? Anapanda mambo yake, anakuja anapanda magugu. Hata katika kitabu cha Mathayo Kuna mahali tunaambiwa kwamba yule mkulima alipolala, maadui walienda mahali pale wakapanda magugu wakati waliona kwamba amelala. Kwa hivyo wakati hata sisi tutakosa nini kuomba, wakati tutalala, ha? Adui atapanda magugu hata katika maisha ya watoto wetu. Unapata kwamba watoto wamekuwa wakubwa, unaanza kushindwa, huyu mtoto ametoa wapi hii tabia? Ha? Huyu mtoto mimi nimeokoka, babake ameokoka, ha? Watu wa jamii yangu wameokoka, lakini mtoto ako na tabia fulani. Ha? Huyu mtoto amekuwa mwizi. Ha? Hii tabia ametoa wapi? Ni kwa sababu ulikataa kuzingira destiny yake wakati alikuwa mdogo. Ulikataa kumwombea wakati alikuwa mdogo. Ulikataa kupanda mbegu ya maombi katika maisha yake, naye shetani akakuja akapanda mbegu yake. Kwa hivyo ni vizuri hata kuombea watoto wako, ombea maisha yake. Ha? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu wengine hata watoto wetu hawataweza kujiombea wakiwa wadogo, wengine hawataweza kujiombea, lakini wakati wako wadogo ni vizuri kufanya nini?
Amen.
Kuelekeza destiny za watoto wetu kupitia maombi. Ni vizuri kuwaombea. Wakati wako wadogo ni vizuri kushape destiny yao kupitia maombi.
Amen.
Kwa hivyo tuko watu ambao ni waombaji, tusikae tu hivi ina comfort zone tuseme ya kwamba Mungu anaelewa. Si ni yeye alifanya huyu mtoto akizaliwa Mungu alijua anazaliwa. Mungu anangoja tu tuombe. Ndipo anasema kwamba ombeni mtapata. Na kama hakungekuwa hivyo hangesema tuombe tutapata, tutapewa. Ha? Watu wangekuwa wakikaa tu hivyo wanangoja Mungu awatendee. Tungekuwa tukikaa tu tunangoja Mungu atutendee, ni kwa sababu Mungu si anatujua. Si anajua mahitaji yetu, si anajua watoto wetu, si anajua maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akatusaidie tukainue viwango vya maombi. Ha? Jamii zetu zitaweza kubadilishwa kupitia maombi yetu. Unapata kwamba sometimes tuko na ndugu ambao wamefugwa katika ulevi. Ha? Wengine ni dada zetu wamefugwa kwa usherati. Ha? Wengine wamefugwa kwa umaskini mahali pale. Lakini tuko tu mahali pale hatushughuliki na wao. Ha? Tunasema maisha yetu ni yetu, ni yao ni yao. Wataombewa na nani kama sio sisi ambao tunajuana na Mwenyezi Mungu? Kama sio sisi ambao tunajua kwamba maombi yako na nguvu, si ni sisi tutafanya wafunguliwe? Ha? Si ni sisi tutafanya waokolewe kupitia maombi yetu? Ni sisi tutafanya maisha yao yakaweze kubadilishwa. Tusi watu wa kujipenda sisi wenyewe.
Amen.
Unajua kuna watu wanajipenda sana, wakianza na watoto wake ni hivyo. Yeye na kile ambacho yani kile ambacho kina yani anahusika mwadhani kile ambacho anahusika nacho ndicho ana nini anaombea. Lakini wengine haobei. Yani unapata kwamba yule mtu anajipenda katika maombi. Ni yeye tu mwenyewe, yeye binafsi na yeye tu peke yake. Tusi watu wa kujipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mahali pale tusipowaombea wao hawataweza.
Hallelujah.
Kuna mtu mahali pale kwa hospitalini, huyo mtu hawezi akaweza kujiombea. Ako katika hali ngumu, hawezi akajiombea. Maombi yetu ndio itakayowaokoa wale ambao ni wamefugwa, ndio itakayoponya wale ambao ni wagonjwa. Unajua sometimes wakati mtu ako katika hali ngumu anashindwa na kuomba. Kama huyu Petro tunaona kwamba alikuwa amelala. Hakuwa naomba, alikuwa amelala. Yeye maybe alikuwa anawaza vile tu atauliwa, vile atauliwa kama wenzake. Kwa hivyo ni vizuri kuombea wenzetu, ni vizuri kuombea wale ambao ni wagonjwa, ni vizuri kuombea hata wale wamefugwa. Kupitia maombi yetu watafunguliwa. Kupitia maombi yetu ile hali inaendelea katika hii nchi itabadilika. Vile kuna shikano wakati huu, hali itabadilika. Vile tumewekewa mambo mengi kwamba sijui lazima tukue na sijui zinaitwa tawakala mama, sijui zinaitwa aje. Hali hizo vitu.
Tawakalna.
Wengi tunajua kwamba hatuwezi afford. Lakini kupitia maombi ni jambo gani haliwezekani? Kama Petro ameweza kufunguliwa dhuru maombi, ni jambo gani haliwezekani? Si hali inaweza kubadilika. Tuishi kwa nini kwa amani katika nchi. Unapata kwamba hatuishi na amani. Siku hizi hatuishi na amani katika hii nchi. Hata mtu akitoka unatoka ukiwa ukiwa na uoga. Mimi nitatoka nikashikwe. Lakini maombi yako na nguvu. Mungu ni Mungu, anajibu maombi. Ameweza kujibu akina Maombi ya hawa watu wa kanisa, kwa nini asijibu yetu? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanatuhitaji, kuna watu wanahitaji maombi yetu. Kuna watu wanatuhitaji zaidi. Kwa hivyo wakati tumelala, watafanyaje hao watu? Wataelekea wapi? Wataombewa na nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuinue kiwango cha maombi. Ni vizuri kubeba mizigo ya watu wengine. Tusijibebe tu mizigo yetu na jamii zetu, tubebe hata mizigo ya watu wengine. Kwa sababu kama sio vile kanisa lilibeba mzigo wa nani? Wa Petro. Petro sijui kama angeweza kutoboa mahali pale, sijui kama angeweza kutoka mahali pale. Ni kwa sababu tayari yeye alikuwa amefika mwisho wake. Kwa hivyo tukue watu wa kukumbuka watu wengine ambao wanapitia mambo magumu. Ni mageuka kidogo tafadhali, kama ni wa mimi. Dakika moja tafadhali, nifungue mlango. Poleni yaki, Mungu asaidie wasiweze kuniita, ndio wameingia. Haleluya. Kwa hivyo nilikuwa nasema aje? Nilikuwa nasema kwamba tutoke katika usingizi, tuamuke kimaombi. Tuondoke ina comfort zone. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yanatengeneza uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kupitia maombi ni wakati tuna communicate na Mungu, tunakaribia Mungu zaidi wakati tunakuwa watu ambao wanaishi maisha ambao ni ya kuomba. Maombi yanaleta majibu katika maisha ya watu. Yale mambo ambayo yanaonekana ni kana kwamba haiwezekani, inawezekana. Milima inayayuka, mambo yanabadilika kupitia maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yanafanya tupate nguvu mpya, tuweze kuendelea. Inafanya tupate nguvu mpya, tunaweza kuendelea na haya maisha. Kwa sababu bila maombi tutakuwa chini kila wakati, tutaishiwa na nguvu, tutalemewa kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea wakati huu. Tunahitaji kuomba zaidi, tunahitaji kuamuka zaidi. Ni sisi tutakapolilia nchi yetu, yale mambo inaendelea siku ya leo, sisi ndio Mungu amechagua, sisi ambao tumeokolewa. Sisi ndio tutakayebadilisha hali katika nchi yetu. Sisi ndio tutakayebadilisha hali ya watu wetu, ya jamii zetu. Sisi ndio tutakayeleta usalama katika nchi yetu ya Kenya kupitia maombi. Kwa hivyo tukawache uvivu katika maombi. Watu wengi tuko katika uvivu wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuinue kiwango cha maombi, tuombe kwa bidii. Kama ulikuwa unaomba dakika 5, omba dakika 10 sasa. Kama ulikuwa unaomba 10, omba dakika 20 sasa. Tuinue viwango vya maombi. Tuache kuoga maombi dakika 5 tu na kuondoka tu hapo. Tuache kuomba tu tuone kwamba tumeomba tu siku imeisha. Tungoje siku ya kesho tena tupige magoti tena tuombe tena dakika 2 3. Tuondoke mahali hapo. Lazima tuombe kwa bidii. Lazima tutafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulikuwa unaomba mara moja kwa siku, omba mara 2, mara 3. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio lazima kwamba uombe ni kwa sababu ati uko na shida. Hapana. Hata kufuga ni vizuri. Si kwamba ufuge kwamba nini, unajua watu wengi wanafuga wakati umeona kwamba hali imekuwa gumu katika maisha yako. Wakati unasema kwamba wacha nifuge ni kwa sababu hii hali inapitia, inahitaji kufuga. Tusifuge ni kwa sababu tuko na shida, lakini wacha tufuge ni kwa sababu tunataka wengine wakaweza kufanya nini? Kufuguliwa.
Tukafunge ili wengine wakaweze kuponywa. Tukafunge ili mambo yakaweze kubadilika katika nchi yetu ya Kenya, katika nchi hii. Tukafunge ili tuweze kumtafuta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tukua watu wa kuomba kwa bidii, tukaondoe ukawaida katika maombi. Maombi ya kawaida haiwezi kaleta mabadiliko. Ili kanisa kama ilikuwa inaomba maombi ya kawaida, sidhani kama kuna kitu kinge happen.
Kabisa.
Sidhani, lakini maombi yao haikuwa ya kawaida.
Ni kweli.
Lakini lazima ili lazima tuondoe maombi ya ukawaida kama tunataka Mungu akajibu maombi yetu, kama tunataka Mungu akatutendee. Kama sio hivyo, tutaishi kuomba mwaka na mwingine, Mwaka na mwingine bila majibu. Tutaishi kufuga bila majibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwe tunaomba maombi ambayo inagusa moyo wa Mungu, maombi ambayo iko na uguzo, maombi ambayo yani inaweza leta mabadiliko. Ushaiomba hata ukasikia kwamba ai, hayo maombi mimi nishaiomba, alafu nikasikia ai, hayo maombi nimeomba, ai, hata kama yani unasikia tu wewe mwenyewe unasikia ai, ha? Ni kwa sababu vile umeomba, hata umeomba yani hauna bure kitu, yani umeomba umesikia hata hujaomba. Ha? Sijui kama kuna mtu sometimes anasikiaga hivyo, unasikia umeomba lakini hai kweli hujaomba, lakini kuna maombi unaweza omba usikie kweli hiyo maombi kweli, hiyo maombi kweli imeenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akatusaidie tukainue viwango vya maombi, tukainuke, tutoke katika, tuache uvivu. Ha? Tuache uvivu wa kuomba. Hata mimi Mungu akanisaidia, ni kwa sababu mimi sometimes nasikiaga hata sitaki kuomba. Ha? Naomba dakika 5 najirusha kwa kitanda. Nasema kwamba acha nilale, alafu saa 9 wacha niseti alarm saa 9 nitaamuka. Saa 9 wapi? Alarm italia, sitaisikia. Nitajisikia asubuhi. Asubuhi niamke kama nimechelewa, nigoge maombi dakika ngapi? 5, niende nikaanze kazi. Ha? Siku mzima nishinde sijaomba. Ha? Nigoje wakati tutaingia kwa madhabahu. Ha? Kama saa hizi vile tunaingia kwa madhabahu. Maybe hata niingie mute. Ha? Hata sitaomba. Wakati wa kulala nisikie kwamba nimechoka tena, nifanye nini? Nigoge dakika 5 niingie kwa kitanda. Hayo maombi hakuna wakati italeta mabadiliko. Hakuna wakati hiyo maombi itabadilisha hali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah, tunaombaga lini? Haleluya. Kama hata hapa kwenye kuomba.
Hallelujah.
Mimi sijui kama tunaombea mute pia ama tunaendaga wapi. Wakati wa kuomba unasikia mkiimba mkiwa watu wengi. Lakini wacha ifike wakati wa maombi, mimi sijui ni uvivu wa maombi ama ni nini. Ha? Utasikia tukiimba watu tukiwa kama watu watano. Lakini wacha ha? Wakati wa kuomba ufike. Unapata mtu mmoja ama wawili. Watu wamejificha kwa majani, wameingia kwa majani, wamenyamaza. Sijui wanaombea mute ama sijui tunakuwaga tukiombea mute ama kuna kuaga namna gani. Sijui ni nini nakuaga baya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwa tunaombea mute ama nikiwa wa kwanza.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mungu akatusaidie. Ha? Sidhani kama hata hapa tunashindwa na kuomba. Ha? Tunaingia miti tunajificha huko. Sijui kama tukiwa peke yetu, sijui kama tunaombaga. Ama kama tunaomba, sijui tunaombaga dakika ngapi. Ha? Ama kama tunaomba, sijui tunaomba, hayo maombi tunaomba kama inakuaga na nini, inakuaga na uguzo. Ha? Sijui kama huaga maombi yanagusa moyo wa Mungu ama tunaomba tu tuone tu tumeomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui maandiko iko katika kitabu, sijui ni Isaia ama ni wapi. Wale wana wa Israeli walikuwa wamefuga for 70 years. Then wakatuma mtu wa Mungu aende akaulizie kwamba kama wakaendelea na kuomba. Mungu akasema kwamba ajui walikuwa wanaomba, ajui walikuwa wanaomba, hawakuwa wanaomba, wanamuomba yeye. Just imagine for 70 years mnafuga, lakini mnafuga mnaomba, lakini kufuga kwenu Mungu hakutabui. Just imagine for 70 years walikuwa wakifunga, lakini Mungu alisema kwamba mimi sio mimi walikuwa wanaomba. Huh?
Just imagine ukiwa umejinyima hivyo vyote, alafu Mungu akue kwamba unaomba maombi hata haya nini hayamfikii. Ha? Ni kwa sababu sometimes tunaomba mioyo yetu ikiwa haiko sawa. Ha? Tunaomba nia zetu zikiwa baya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo pia tunapoomba ni vizuri pia kuangalia hali za mioyo yetu.
Amen.
Ha? Ni vizuri kuangalia ni nia gani unaomba, kwa nia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe tukawa kama hawa watu ambao walifuga for 70 years.
Amen.
Ha? Walifuga for 70 years na Mungu hakutambua kufuga kwao. Kwa hivyo Mungu atusaidie tukaweze kujiangalia, tukaangalie maisha yetu ya maombi kwa namna gani, tukaondoe uvivu katika maisha yetu ya kuomba, maisha yetu ya kiroho tukaondoe uvivu. Tukainuke. Tuombe Mungu akatuondolee blanketi ya kiroho. Tusiye tukafunikwa na tukawekewa blanketi na shetani. Ni kwa sababu wakati umewekewa blanketi, unasikia tu kulala tu. Ukienda kuomba, oi, kausingizi ndio hako. Ukienda kuomba kausingizi ndio hako. Lakini wakati umeshika simu uingie social media, macho umekodoa vizuri kabisa, hata usingizi haikuji. Ha? Wakati unachati na mtu macho umekodoa vizuri zaidi, lakini wacha uende kwa maombi. Haya, inakuwaga hivyo. Mimi sikula sometimes nasikiaga hivyo. Sometimes naingia kwa social media, naingia Facebook naangalia nini watu vile wameposti nini, lakini wacha niende kwa maombi. Woi, hata dakika 5 nasikia ni mingi sana kuomba, dakika 10 ni mingi sana, nimelemewa kabisa. Ha? Lakini wakati tunapiga na story na mtu hapo, hata usingizi haikuji. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuwekewa blanketi ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani hataki kutuomba, ni kwa sababu anajua kwamba tukiomba tutaweza kuinuliwa, tutaweza maisha yetu itabadilishwa na nini, na sio mapenzi ya shetani.
Amen.
Shetani hataki hivyo. Yeye anataka tuishi maisha ambayo haina maombi. Anataka tuishi kwenye vifungo. Anataka tuishi mahali pamoja. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Mungu akatusaidie. Akatuondolea uvivu wote. Uvivu wa kiroho. Haleluya. Tukae na hiyo nini kutamani.
Amen.
Unajua kuna sometimes unapata kwamba mtu hata hatamani. Lakini wakati unatamani Mungu akuinue, unatamani Mungu akuinue kiwango kingine cha maombi. Unaambia Mungu, Mungu mimi sitosheki na hii hali, yani jinsi ninavyoomba Mungu mimi sitosheki. Mungu natamani ukaniinue kiwango kingine. Natamani Mungu hata kuomba hata kama ni nusu saa. Natamani kuomba Mungu hata kama ni sali moja. Mungu nisaidie. Nimechoka na kuomba dakika 5. Nimechoka na kuomba dakika 10. Nimechoka na kuomba maombi ya kawaida. Na Mungu akiangalia una moyo wako kweli unatamani, Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akatusaidia, akaweza kutuinua, tukabadilike, tukainuka kiwango kingine.
Amen.
Kile kiwango ulikuwa unaomba, kama ulikuwa unaomba dakika 5, jaribu kuomba 10 sasa. Kama ulikuwa unaomba dakika nini, ulikuwa unaomba mara moja kwa siku, jaribu hata kuomba hata mara 2 ama 3. Na tutaona kwamba maisha yetu itabadilika, haitarudi kuwa vile tena. Mambo yetu itabadilika, tutafunguliwa. Hata hali inaonekana ni gumu katika maisha yetu, tukiishi maisha ya uombezi, mambo yatabadilika. Tutafunguliwa, watu wetu watafunguliwa, ndugu zetu wataokolewa, watatoka kwa vifungo vya ulevi. Watoto wetu watakombolewa. Watakuwa wakiwa watoto ambao wanafanya nini? Wanamjua Mungu. Ni kwa sababu tuliwajenga kwenye misingi ya maombi. Kwa hivyo Mungu akatusaidie, na nitafikisha hapo, na Mungu akawatende mema. Acheni tuombe. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, na kushukuru na kuinua kwa wema na uaminifu wako, kwa matendo yako ya ajabu. Na kushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, kando yako hakuna Mungu mwingine mwema, kando yako hakuna Mungu mwingine mwaminifu, kando yako hakuna Mungu mwenye nguvu. Ni wewe tu mwenye nguvu, ni wewe tu mwenye uwezo, ni wewe tu peke yako umeinuliwa juu mbinguni sana, ni wewe tu peke yako umetukuka duniani yote na hata mbinguni. Ni wewe peke yako unatenda mambo makuu, unatenda mambo ya ajabu, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Tunakushukuru, tunakwambia ni asante Bwana.
Tukiangalia umbali tumefika Bwana, tunashukuru ni kujua kwamba ni mkono wako umetufikisha mahali tumefika, ni neema yako Bwana imetufikisha mahali tumefika Baba. Tangia tulipoanza ibada yetu Bwana, umekuwa pamoja nasi, umekuwa kiongozi wetu Bwana katika kipindi cha sifa na maabudu Bwana, umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha ushuhuda Bwana, umekuwa pamoja nasi Bwana, na hata kipindi cha neno Bwana umekuwa pamoja nasi Bwana. Ni asante Jehova kwa ubali huu Bwana, neno lako nalibarikisha Bwana Mungu wangu mbele zako Baba yangu. Wacha hili neno Mungu wangu na Baba yangu likasaidie maisha yetu mfalme wa Israeli. Wacha hili neno Bwana tukaweze kulitii Bwana, tukainue maisha yetu ya maombi Baba yangu, tukainuke kiwango kingine mfalme wa Israeli, tukaondoke kwenye usingizi wa kiroho Baba yangu, tuondolee blanketi ya kiroho Baba yangu, tuondolee udhaifu wote Baba yangu, tuondolee unyonge wote mfalme wa amani. Tuwezeshe Jehova kukutafuta Bwana kupitia maombi mfalme wa amani. Ni kwa sababu unatuambia kwamba tupate, tuombe tutapewa, tutafute tutapata. Bwana tusaidie, tuwezeshe Bwana, tupe neema yako Baba yangu, tupe neema ya maombi Baba yangu, tutende yaliyo mema Bwana. Tunakuhitaji, hatuwezi Bwana bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe mfalme wa Israeli. Tusaidie tukutafute vizuri zaidi, ni kwa sababu wakutafutao wanakupata. Mungu tupe hiyo neema, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Uza kila mmoja mfalme wa amani, kila mmoja ambaye maisha yake ya maombi iko chini Bwana, ukamuinue Bwana Mungu wangu na Baba yangu. Wacha tukaongezeke katika maisha yetu ya kiroho Baba, tuinue kiwango kingine Baba yangu na Mungu wangu, ni kwa sababu wewe ni mwema. Kutana na kila mmoja aliyekuwa amehudhuria ibada ya jioni ya leo Bwana, unatujua, unatuelewa Bwana, unaelewa haja ya mioyo yetu Bwana Mungu wangu, unajua mahitaji yetu, unajua jamii zetu Bwana, ukatutende mema Baba yangu. Endelea kulinda watu wako mfalme wa Israeli, endelea kuficha watu wako Baba yangu, wale wako kwa manyumba Bwana Mungu wangu, ukawalinde, wafiche chini ya mabawa zako mfalme wa amani. Ukiona ubaya ukawaficha mfalme wa Israeli. Hata wale Bwana Mungu wangu tayari wameshikwa Bwana Mungu wangu, Bwana unaweza Jehova Baba yangu, unaweza kuwatenda yaliyo mema mfalme wa amani, unaweza kuwafungulisha Bwana kama ni mapenzi yako mfalme wa Israeli. Na wengine Bwana wanatamani wakafunguliwe njia Bwana, wakaweze kuenda nyumbani kwa haraka Jehova. Bwana ukawatengenezee njia Bwana Mungu wangu, na kuwatenda yaliyo mema mfalme wa Israeli. Wale wagonjwa Bwana ukawaponye mfalme wa Israeli. Wale wako katika hali gumu Bwana ukawaponye, ni kwa sababu wewe ni mwema. Wale wanapitia mambo magumu Bwana Mungu wangu wakumbuke. Wengine wamefika mwisho wao Bwana, wengine wanahisi ni kana kwamba hawawezi mfalme wa Israeli. Bwana ukawatende yaliyo mema, ni kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo gumu kwako mfalme wa amani. Kama uliweza Bwana Mungu wangu kufungulisha Petro Bwana Mungu wangu, hata kama alikuwa amezingirwa Bwana na vikundi vinne Bwana Mungu wangu na Baba yangu, hata kama alikuwa amefungwa minyororo miwili Bwana, uliweza Bwana Mungu wangu kumfungua Jehova Baba yangu. Hata sisi unaweza kutufungua, unaweza kufungua jamii zetu, unaweza kufungua watoto wetu mfalme wa amani, unaweza kufungua watu wetu mfalme wa amani, wale wamefungwa na anasa za dunia Baba yangu, wale wamefungwa kwa ulevi mfalme wa Israeli, wale wamefungwa Bwana kwa usherati Jehova, uko na uwezo wa kuwafungua Baba yangu, uko na uwezo wa kuwabadilisha Baba yangu. Wakumbuke ni kwa sababu wewe unaweza Bwana, watende yaliyo mema ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana, na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Endelea kushikilia kanisa lako Baba yangu, endelea kupanua kanisa lako Baba yangu, endelea kuwasha moto wa Roho Bwana Mungu wangu ndani haya madhabahu Jehova, endelea kuinua viongozi wa haya madhabahu Baba yangu, endelea kuwaongezea hekima mingi na mingi mfalme wa Israeli, ili wakaendelee kuongoza wana wako mfalme wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana kwa masaa na majira kama haya mfalme wa amani. Tunaelekea Bwana kuachana Jehova Baba yangu. Tutakapoachana Bwana, wacha tukaachane kimwili, lakini mioyo yetu ikuwe pamoja mfalme wa Israeli. Ukatuinde usiku wote mfalme wa amani, ukatutenganishe na maovu yote Baba, ukatutenganishe mitego yote ya shetani Jehova, ukatutenganishe mipango yote ya yule mwovu shetani mfalme wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Na tutakapopatana siku ya kesho mahali hapa tena Baba yangu, tutakushukuru na kulinua jina lako Bwana na kusema ni wewe Bwana umetuwezesha Jehova, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo naomba kwa machache na kuamini. Amen. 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 Karibu kiongozi.
Nasikia sana tuombe ili kuchukuana tutakaribu kuanguka. Tumalize.
Tuchukue, tunaanguka. Francis,
Hello.
tunaanguka.
Kwani wewe umebakisha ngapi?
Dakika 3.
Nĩranyonia 43.
Ai. Ni 3. Kegwe.
Ũkĩoya thimũ.
Acha nianguke.
Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nje njema, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa maana uaminifu wake, namshukuru ni kwa sababu amekuwa Mungu mwema katika maisha yangu. Ninamshukuru ni kujua kwamba mahali nimefika ni mkono wake, ni nguvu zake zinagharimika, si jambo la kawaida. Maanake ninajua kwamba ni wengi tuliamka nao, lakini wengi hawako wakati kama huu. Amenifanya masalia yake jioni ya leo, so ninayo sababu tosha ya kusema ni asante. Na kwa hivyo nataka kuenda direct kwa neno, ni kwa sababu sina muda mwingi na tutakuwa kubarikiwa. Haleluya. Na jioni ya leo nataka tusome maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Okay, Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 26. Nifungue Biblia yangu. Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 26 nasema ya kwamba malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda mara akamuona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaia. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda bio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaia. Akasema, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika hujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au ni za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kitakachozuia nibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni story ambayo tunajua kuhusu Filipo na huyu towashi wa Ethiopia. Na tunaambiwa kwamba huyu towashi alikuwa ametoka Yerusalemu kuabudu, na akiwa ndani ya gari yake akafungua kitabu, akafungua Biblia na akaanza kusoma maandiko. Lakini alipokuwa akisoma yale maandiko hakuwa anaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu akiwa juu mbinguni akaona na akatuma malaika wake akamwambia ya kwamba teremuka na ile njia iendayo Gaza. Na Filipo alipoteremuka, na ukumbuke ya kwamba huyu towashi ako kwenye gari na Filipo naye ako wapi? Anatembea miguu. Lakini Roho wa Bwana aliweza kumbeba na akaenda akashikamana na yule towashi. Na alipomfikia akapata kwamba amefungua Biblia na anasoma. Na akamuuliza kwamba, je, unaelewa na haya maneno unayosoma? Na huyu towashi akamwambia kwamba naweza elewa aje kama mtu hajaniongoza? Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwa sababu huyu towashi alikuwa na kiu, akaambia Filipo ya kwamba na kuomba na kusihi, ingia kwa gari ukaweze kufanya nini? Kuninogonezea, ukaweze kuniongoza, ukaweze kunifahamisha, nikaweze kuelewa na haya maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Na Filipo akaweza kuingia katika ile gari Na akaanza kumhubiria. Na alipohubiriwa akafanya nini? Walipokuwa wakienda, huyo towashi akaona nini? Akaona maji. Akauliza Filipo ya kwamba na yale si ni maji, nini ambacho kitazuilia nikabatizwe? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo moja nikaweza kujifunza hapa ni kwamba ati kile ambacho huwa tunafanya kinaweza mvutia Mungu. Ni kwa sababu huyu towashi angefanya mambo mengine, maybe angechukua gazeti, maybe hakukuwa na simu za internet kama saa hizi, lakini hakungekosa vitu zingine kama gazeti. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunajua kwamba kawaida ukiingia kwenye gari mingi, kwanza hizi private unapata kuna nini, kuna gazeti ndani, hakukosi vitu kama hizo. Lakini tunaona huyu alifanya nini? Alichagua kufanya nini? Kuchukua Biblia, akaweza kusoma maandiko hata kama hakuwa anaelewa, alikuwa anaonyeshana ile kiu, ako na ile kiu ya kufanya nini? Ya kujua hii habari njema. Alikuwa na kiu ya kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo nikajua kwamba kile ambacho huwa tunafanya kinaweza mvutia Mungu, kinaweza fanya Mungu akae karibu na wewe ama akae mbali na wewe. Yale maisha tunayoishi yanaweza vutia Mungu katika maisha yetu ama yafanye Mungu akae mbali na sisi. Yale matendo tunayofanya, kunena kule huwa tunanena, kunaweza mvutia Mungu ama kumfukuze Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia yani yale maisha unayoishi iko namna gani, ni maisha yanayomvutia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ati Mungu akiwa juu mbinguni akitazama, anaona mtoto wake jinsi anavyofanya, anafurahia, anasema kwamba yule ni mtoto wangu, ananipenda. Angalia matendo anayotenda, angalia kunena kwake kwa kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kuvaa kwake, ananiletea utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu utowashi, lile jambo alikuwa anafanya lilikuwa linamletea Mungu utukufu, lilikuwa linampendeza Mungu. Ni kwa sababu kama ni gazeti alikuwa anasoma, ama tuseme alikuwa kwa internet ama kwa Facebook ama mahali pengine, sidhani kama Mungu angeshida akishughulika, hangeshughulika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angekuwa mahali pale tena angalia ni nini imepostiwa leo ama ni nini gazeti ya leo inasema nini, Mungu hangeshughulika. Lakini aliona kwamba hili jambo analolifanya linanipendeza, linaniletea utukufu. Akaona kwamba huyu ni mtu ako na kiu, ako na kiu ya kunijua vizuri, ako na kiu ya kujua maandiko. Je, sisi Mungu anapotutazama anaona ndani ya mioyo yetu, anaona kiu ndani yetu ama nini ambacho anaona ndani yetu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ama mimi ni sisi tutaweza kutengeneza nini? Ushirika wetu na Mungu. Ni sisi tutaweza kutengeneza uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutatengeneza namna gani? Tutatengeneza ushirika wetu na Mungu namna gani? Kwa kuishi kwetu, kwa matendo yetu, kwa njia ya kumpendeza Mungu. Na tukifanya hivyo ushirika wetu utakuwa mzuri na ushirika wetu na Mungu utakuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpende Mungu. Unajua watu wengi siku ya leo wanasemaga kwamba mimi ama mtu akitoa ushuhuda anasema kwamba nimeokoka, nampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ama Yesu ni rafiki wangu wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, kuwa rafiki ya Mungu, rafiki wa karibu wa Mungu ni kufanya nini? Si kusema tu Yesu ni rafiki wangu wa karibu. Hapana. Si kusema tu kwa kinywa ama kusema tu ati sasa niseme Yesu ni rafiki wangu wa karibu ati sasa ni hivyo ninamaanisha. Naweza sema kwa mdomo, lakini yale matendo ninatenda ni kwa sababu Mungu hana ushirika na wenye dhambi ama watu waovu, watu wenye wanatenda matendo ambayo hayamletei utukufu. Lakini tukiishi maisha yanayompendeza Mungu atakuwa rafiki wetu wa karibu. Ataweza kukaa karibu na sisi. Ni kwa sababu anaishi katika mazingira ambayo ni masafi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo wakati mtu anasema kwamba Mungu ni rafiki wangu wa karibu, unajua kwamba rafiki ya mtu, tuseme ya kwamba Uko na rafiki na unasema ni rafiki wangu wa kiti cha kwanza, eh? Huu rafiki wako ninajua kwamba huwezi kamaliza wiki kama hamjaongea na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki wako lakini lazima ukae ukiangalia ako namna gani, unakaa ukimjulia hali, unakaa ukimpigia, unataka kusikia kutoka kwake ako namna gani. Hata akinyamaza sana unamuuliza, na umenyamaza aje? Ni kwa sababu ni rafiki wako wa karibu. Lakini je, tutasema aje Yesu ama Mungu ni rafiki wetu wa karibu, lakini hatuna ushirika wowote? Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaki kusoma neno lake, hatutaki kuomba, lakini tunasema kwamba ni rafiki wetu wa karibu. Rafiki wa mtu wa karibu ni yule ambaye anakaa kila wakati wanazungumza, kila wakati wanataka kujua hali yake, kila wakati yani wanazungumza. Lakini siwezi yani mimi naye tumekaa mwezi ama mwaka moja hatuongeagi, alafu useme mimi ni rafiki yako, nitakuwa nikidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi sema mimi ni rafiki, wewe ni rafiki yangu, ama wewe useme wewe ni rafiki yangu na tuko na mwaka mzima hatujawahi ongea. Hata sijuagi kwenye ulienda, hata hujui kwenye niliedaga, lakini unasema kwamba unajua fulani anakuwa rafiki yangu wa karibu. Hiyo ni kudanganya. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu na Mungu wetu. Wakati tutasema kwamba Mungu ni rafiki wetu wa karibu, lazima tuwe watu ambao wanakaa karibu na yeye. Watu wanamkaribia sana kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufanya nini? Ya kusoma Biblia, kwa njia ya kuishi maisha ya utakatifu. Ni kwa sababu huwa tunaambiwa kwamba dhambi zetu ndizo hufanya Mungu akafanya nini? Akakae mbali na sisi. Dhambi zetu ndizo hufanya tukafarakane na Mungu wetu. Na kwa hivyo wakati tutaishi maisha ya utakatifu, Mungu atatamani kukaa mahali pale ndani ya mioyo yetu. Ni kwa sababu kuna harufu nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ambao unasema Yesu ni rafiki wako, mimi ambao unasema Yesu ni rafiki wangu wa karibu, lazima nikaweze kuangalia, je, huo ushirika kweli ninasema huo ushirika uko namna gani? Kwa siku huo rafiki wangu wa karibu, kwa siku ninaongea na yeye mara ngapi? Kwa siku ninasoma Biblia mara ngapi? Kwa siku ninakaa uweponi mwake mara ngapi? Na ndivyo nikaweze kusema ya kwamba ni rafiki wangu wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa. So vile unavyoishi, yale mambo unayofanya yatamvutia Mungu ama yamfanye akakae mbali. Yale mambo unayofanya ama maisha unayoishi ndio atafanya ukililia Mungu anarespond kwa haraka. Ukiomba anajibu kwa haraka, ni kwa sababu atasema kwamba rafiki wangu atasumbuka namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 11 kutoka 32 hapo, wakati Yesu alikuwa ameenda kumfufua Lazaro, alipokuwa mahali pale aliweza kumwaga machozi na watu wakashuhudia wakasema kwamba angalieni jinsi alivyompenda. Imagine hata watu wakashuhudia kwamba Yesu alipenda Lazaro, ni kwa sababu aliua ndani ya moyo wake kwa ajili ya rafiki, kwa ajili ya rafiki wake. That means ushirika wao ulikuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa Yesu akashindwa, hapana, rafiki wangu hawezi akaenda hivyo, anaenda aje?
Amen.
Akamshughulikia na akaweza kufufuliwa. Na kwa hivyo nasi tukiweka ushirika mzuri na Mungu, hakuna wakati tutamulilia tuaibishe, hakuna wakati tutamulilia afunge masikio yake. Ni kwa sababu utasema kwamba mtoto wangu atateseka aje nikiwa hapa? Mtoto wangu jinsi anavyonipenda, jinsi anavyonitafuta kwa bidii usiku na mchana, jinsi anapenda kuishi karibu na mimi, atateseka aje nikiwa hapa? Na watu watashuhudia kwamba ati kweli fulani Mungu anampenda. Bwana Yesu apewe sifa. Watu watashuhudia kwamba Mungu anakupenda, ni kwa sababu atakuwa akikushughulikia. Watu watakuwa wakishindwa, na huyu hii hali ameweza kufanya, ameweza kufaulu aje hii hali, na watu wengi huwa hawafaulu. Ameweza kusaidika aje kwa haraka, ameweza hii njia ameweza kupitia namna gani? Kumbe ni ule ushirika uko nao na Mungu wako. Kumbe ni vile mnaitanishwa na Mungu wako, mnajuana na Mungu wako. Lakini kama wewe ni mtu wa kukaa mbali na Mungu, unakimbia wakati wa shida, Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu anakuweka kando.
Amen.
Ni tuseme for example, umekutwa na watu wawili. Mmoja ni rafiki wako na mmoja hata sio rafiki wako. Yesu unamjua lakini sio rafiki wako wa karibu. Utasaidia nani? Bwana Yesu apewe sifa. Utasaidia kwanza yule rafiki wako wa dhati mwenye unajua huyo ndio utashughulikia kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mwingine hata unaweza mwambia hata sina nini, hata anaweza kuomba tuseme ni pesa ama ni kitu kingine, umwambie hauna, ili ukaweza kusaidia huyu rafiki wa huyu wa karibu. Kwa hivyo wakati tumekuwa karibu na Mungu, hivyo ndivyo huwa anafanya nini? Anashughulikia watu wake wenye wako karibu na yeye, wenye ambao wanampenda, wanamtafuta kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha watu wakitutazama wajue ya kwamba kwa kweli huyu mtu anampenda Mungu. Kwa kweli ile maisha anaishi, yaani ni ishara ya kwamba anampenda Mungu. Kule kunena ananena, huyu mtu anampenda Mungu. Hata bila kusema umeokoka, bila kusema unampenda Mungu, watu wanashuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mtu unaweza ambiwa kwamba huyu mtu ameokoka, useme ai, hapana, huyu mtu hajaokoka. Bwana Yesu, hata hujaambiwa na mtu, lakini vile unamjua vile unajua tabia zake, unajua kunena kwake, unajua matendo yake. Unajua yale huwa anatenda. Alafu uambiwe na mtu kwamba huyu ameokoka, utakataa. Lakini mwingine hata hutashida kuambiwa. Kunena tu kwake kuna kwambia huyu mtu, ai hapana, huyu mtu anampenda Mungu huyu. Wale marafiki anatembea na wao. Unajua hata marafiki wanaweza fanya ukajulikana wewe ni nani. Wale marafiki wanatembea na wao. Hakuna shida, hakuna haja ya kushinda ukiulizia huyu ni nani, mtu ni wa aina gani. Lakini ukiangalia marafiki utajua huyu ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu apewe sifa.